Au wakiwa katika hard times kwenye penzi, unakuta health yao ina deteriorate, wana lose weight, wanakondeana, huyu mwenzake mwingine ananenepa, huyu anakonda, sijui kuna wimbo fulani hivi umeenda. Sasa leo tuko na mwana saikolojia Cosmas Madulu, atatuelezea jinsi ya kuwa na mahusiano yenye afya, yale mambo ya pressure pressure, sijui moyo unakuuma, sijui nini, yote tupa kule.
Madulu. Eh. Mm. Kichwa kinapasua.
Sasa kabla tujaingia kwenye topic yetu, tulikuwa tunaongea kuhusiana na muonekano wa mpenzi kwenye mada yetu ya kwanza.
Mhm.
Kweli jamani, muonekano una nafasi gani kwenye mapenzi? Kweli kuna haja ya mtu kuwa na muonekano mzuri ndo labda umdate au nini? Na wale watu ambao wanaingia kwenye mapenzi kuangalia tu muonekano unawachukuliaje?
Mwonekano ni jambo la muhimu, ni muhimu sana kwenye swala la mahusiano yoyote, sio mapenzi tu.
Okay.
Unavyowapia kwa watu ndivyo watakavyokupokea. Kwa hiyo unapokelewa kama ulivyojipresent.
Thank you.
Kama umejipresent kama hivi, naona DADAZ hapa imekaa vizuri.
Swadakta.
Kwa hiyo ndio na wewe namna unavyojipresent. Kwa mfano, shida ya mwanaume huwa iko kwenye macho. Kwa hiyo mwanamke akikaa vizuri anavutia wanaume kwa sababu wanavutwa na macho.
Kwa hiyo ni kukaa.
Kwa hiyo ni cha kwanza ni maumbile ya nature.
Okay.
Lazima uelewe nature inavyotaka ufanye, kisha unapata mwitikio mzuri. Yeah, kwa hiyo mwanamke kukaa vizuri ni jukumu na ni lazima na ni muhimu kwake, kama anataka apate connection nzuri
Yes.
Ndiyo.
na kupata mtu sahihi kulingana na maisha yalivyokuwa.
Ndiyo.
Asante.
Haihusiani na sura, muonekano wa sura, sijui ana ni thank you.
Tukisema muonekano ni vyote pamoja, lakini cha msingi labda niseme kwamba unapoumbwa duniani lazima ujue Mungu amekupa kitu gani ambacho ni cha muhimu kwako.
Hapo ndo ilikuwa
Kwa mfano, unaweza ukawa huna muonekano mzuri wa sura, lakini labda una shape.
Mm.
Kwa hiyo unaiboresha shape ndio itakuvutia watu sahihi.
Nani? Unalingia ulichojaliwa hapo.
Sura sio nzuri, lakini shape iko sawa. Kwa hiyo usihangaike na sura, hangaika na shape.
Naam.
Shape ndio itakayokuletea watu unaowahitaji.
Ndiyo.
sasa.